Mimi nikawa nimesimama mule ndani ya kile chumba cha hospitali, mwili unanitetemeka kwa hasira ninavyoona mwanamuziki mkubwa zaidi nchini akimpa mke wangu milioni 3, halafu akimwambia nunua simu haraka ili niweze kuwasiliana na wewe na kujua unaendeleaje. Mke wangu akapokea zile pesa na kushukuru. Yule msanii akamshika mke wangu kiganja cha mkono wake, akamwaga, akapiga hatua kutaka kuondoka. Kabla hajatoka, mke wangu akamuita yule msanii kwa jina. Yule msanii akasimama, akageuka. Mke wangu huku akininyoshea kidole akamwambia yule msanii, mume wangu huyu. Yule msanii akanitabasamia, akaniambia, oh, okay, nice to meet you bro. Na mimi kinafiki ikabidi nitabasamu. Nikatabasamu bila kumjibu chochote. Yule msanii akaniambia, uguzeni salama. Kisha akapiga hatua akatoka ndani ya kile chumba cha hospitali. Alipotoka daktari akamwambia mke wangu, inabidi ukafanyiwe CT scan tuangalie kama hautokuwa na shida yoyote. Ukiwa hautokuwa na shida yoyote, nitakuruhusu tu uende nyumbani ukauguze haya majeraha madogo madogo ukiwa nyumbani. Mke wangu akamwambia yule daktari sawa. Basi yule daktari akamwambia mke wangu, utakuja kuchukuliwa. Mke wangu akajibu kwa kutikisa kichwa kukubali. Daktari akapiga hatua akaondoka mule ndani ya kile chumba. Tukabaki mimi na mke wangu. Nikamwambia mke wangu, hivi mke wangu, unadhani mwanaume ambaye amekamilika atoe pesa zake shilingi milioni 3 akupe tu? Yani akupe tena, akupe mwanamke mzuri kama wewe, halafu iwe amekupa tu? Mke wangu akawa yupo kimya ananiangalia. Kisha baada ya sekunde kadhaa akaniambia, mume wangu si amenipa nikanunue simu baada ya kujua kama simu zangu zimepotea. Nikamwambia, kwa hiyo yeye ndiyo ameona anawajibika zaidi kukununulia simu wewe. Na wewe unamuona ana huruma sana. Hivi wewe unadhani amekupa ukanunue simu sababu anakuonea huruma umepoteza simu? Hivi mke wangu, kwa nini unataka kujifanya kama mtoto mdogo usielewa mambo? Mke wangu akaniambia, jamani Mbilu, mume wangu, sasa wewe ulikuwepo hapa tangu ameingia humu ndani, umeona na kusikia kila kitu mpaka alipotoa hizi pesa na kuniambia nikanunue simu. Sasa ubaya upo wapi mume wangu? Nikamwambia mke wangu, huwezi kuona ubaya. Na wewe si una enjoy? Una enjoy kupewa pesa kama hizo na msanii mkubwa zaidi nchini? Una enjoy kununuliwa simu na msanii mkubwa zaidi nchini, sio? Hivi wewe hujamsikia alivyokuambia ufanye ukanunue hiyo simu haraka ili aweze kuwasiliana na wewe? Mke wangu akaniambia, mume wangu amesema ili aweze kuwasiliana na mimi ajue ninavyoendelea. Nikamwambia mke wangu, sasa huoni kama lengo lake ni kukununulia simu ili apate wepesi wa kuwasiliana na wewe na si vinginevyo?
Huoni kabisa kama huyu mwanaume anakutaka na anajitengenezea mazingira ya kukutongoza, anakununulia simu ili iwe ni rahisi yeye kuwasiliana na wewe, iwe rahisi kukutongoza. Sasa na wewe kwa kuwa una enjoy, unamuona ana roho nzuri, si ndio? Mke wangu akaniambia, Mbilu mume wangu, hebu usiwaze mambo hasi kiasi hicho. Kwa hiyo kwa kuwa amenipa pesa nikanunue simu, ananitaka, si ndio? Nikamwambia mke wangu, hebu nisikilize kwa makini. Unajua mimi ni mtoto wa kiume, tena sio fala. Mimi mwenyewe mjanja, mtoto wa mjini. Wewe umepata ajali, hata lisali moja halijatimia tangu upate ajali. Huyu msanii kaja hapa, kaja kukuona. Alikuwa na ratiba zake za kwenda airport, anasafiri, lakini akaona haraka aje kwanza kujua unaendeleaje. Hujiulizi anafanya hivyo kwa mapenzi gani alionayo kama sio kukutaka wewe. Huyu si mmejuana juzi tu, leo hii ndio ushakuwa mtu wake wa karibu kiasi unapata ajali dakika tu, ameacha shughuli zake zote, ameshafika hospitali. Tena anajifanya anajali kabisa, maswali mengi na pesa ya kukununulia simu juu. Huyu yule muhindi tajiri, wote wanakutaka. Tena hata yule mheshimiwa, wote wanakutaka. Wewe fikiria, leo ndio kwanza siku ya tatu tangu utambulishwe kwao, lakini angalia mambo wanayoyafanya. Yule kakununulia chakula cha mchana, surprise. Huyu kakupa milioni 3 ukanunulie simu, lakini waliposikia umepata ajali upo hapa, wote mbio mbio wamekuja kukuona. Mna siku 3 tu tangu mjuane. Wema huo wema gani huo? Yaani hapa kinachoendelea ni kukutaka tu, hakuna kingine. Sasa mimi nasema hivi, hii kazi jihesabie ndiyo umeiacha rasmi. Ukipona hakuna kwenda kazini, hakuna. Kama mimi ni mumeo, basi nishasema hakuna kuendelea na hii kazi. Ile namaliza kusema maneno yale, ghafla mlango wa kile chumba ukafunguliwa. Akaingia nesi akiwa na wheelchair. Alipoingia akasema kumwambia mke wangu, nimekuja kukuchukua twende kwenye kipimo cha CT scan. Mke wangu akasema sawa. Mke wangu akaniita kwa jina, Mbilu. Nikaitika huku nikiwa na hasira. Akaniambia, naomba ushike hizi pesa, mimi naenda kwenye kipimo. Nikawa nina hasira sana, lakini sikuwa na jinsi. Nikapiga hatua nikazichukua zile milioni 3 pale kitandani, nikawa nimezishika. Yule nesi akamsaidia mke wangu kuinuka kutoka kwenye kitanda, kisha taratibu akamsaidia kumkalisha kwenye ile wheelchair. Alipokaa akawa anamsukuma, wakatoka kwenye kile chumba wakaelekea kufanya kipimo cha CT scan. Mimi nikawa nimebaki peke yangu mule ndani ya kile chumba. Nikawa naziangalia zile milioni 3 za yule msanii alizompa mke wangu. Nikajiambia, yani mke wangu akiendelea na hii kazi namkosa. Milioni 3 Nimepewa kama 10,000 vile. Kwenye vishawishi kama hivi, mwanamke hata aweje hawezi kutoka salama. Halafu sasa bora angekuwa anafanyiwa hivi na mwanaume mmoja, lakini hawa wateja zake wote wameshaonyesha viashiria vya kumtaka. Wote wanamtaka. Yaani hii kazi ndio mwisho. Hakuna tena kazi hapa. Hakuna. Nikajiambia kwa hali ilipofikia, mke wangu hata aende wapi, kazi imeisha. Sitokubali aendelee kufanya hii kazi. Hata kama atarudi kushtaki kwa mchungaji, nitamweleza mchungaji wazi haya yanayoendelea. Mtu yoyote mwenye akili ukimweleza haya lazima aone uhatari wa mke wangu kuendelea na hii kazi. Basi nikajadiliana na halmashauri ya kichwa changu mule ndani ya kile chumba, mpaka nikawa nimepitisha rasmi kuwa mke wangu iwe iwavyo hawezi kuendelea na ile kazi hata iweje. Basi nikakaa mpaka mke wangu akarudishwa mule ndani, akitokea kufanyiwa kipimo cha CT scan. Aliporudi akawa ameachwa tu kwenye wheelchair, hakurudishwa kitandani. Yule nesi akaniambia huyu haina haja ya kumrudisha kitandani, sababu hana muda mrefu daktari atakuja kumdischarge. Majibu ya CT scan yameonyesha hana madhara yoyote kichwani. Nikamwambia sawa. Yule nesi akatoka. Alipotoka tu mimi nikampa mke wangu zile milioni 3 zake, nikawa nimemwekea mapajani. Mke wangu akawa ananiangalia tu na mimi nikawa namuangalia tena kwa hasira. Mke wangu akaniambia, sasa Mbilu mume wangu, unaniwekea hizi pesa, mimi nitazishikaje? Kwa nini usiendelee kuzishika tu? Nikamwambia hujui tu jinsi ninavyojisikia hapa nikiziona hizo pesa. Yaani naona ni pesa ambazo umehongwa ukanunue simu, tena umehongwa mbele ya macho yangu. Hizi pesa yule mwanamuziki amekuhonga ili ajirahisishie mazingira ya kukupata kwenye simu. Mke wangu akasema kwa ukali, Mbilu, hebu acha basi hayo mambo, mbona unakuwa hivi? Nikamwambia wewe shika adabu yako. Na kuwa hivi na kuwaje? Wewe unataka niweje? Wewe unataka niweje? Unataka nikae kijingajinga tu wakati naona kabisa mke wangu upo kwenye hali gani? Hivi unanichukuliaje? Au kwa kuwa nimeamua kuwa muungwana, watu wako wamekuja hapa halafu mimi nimejikalia kimya tu, unaniona mimi mnyonge? Mimi sio mnyonge. Yaani sio mnyonge kabisa, unajua. Ndio maana nakwambia Sandra, utanipeleka jela. Utanipeleka jela, unajua. Ghafla mlango wa kile chumba ukafunguliwa. Akaingia mama mtu mzima kidogo. Alipoingia mke wangu akatabasamu. Akasema, Boslina, karibu. Alipoingia yule mama akanisalimia, kisha akamsogelea mke wangu akamuuliza, vipi, imekuwaje? Mke wangu akamwambia, yani kwa kweli hata sijui. Yani nilisikia kishindo tu. Nilikuwa nimechukua bodaboda, nilikuwa nawahi nyumbani. Sasa nilichukua ili kukwepa foleni.
Yule mama akasema, ah, boda hizi sio nzuri kabisa. Usipende kupanda boda bwana. Achana kabisa na hayo mambo ya boda. It's too risk. Ona sasa. Lakini hujaumia sana. Mke wangu akasema, kwa kweli namshukuru Mungu, nipo sawa. Ni hii michubuko tu na maumivu ya mkono. Nadhani huu mkono ndio nitakuwa niliuangukia. Yule mama akasema, da, pole sana. Basi mimi ndio nilikuwa natoka ofisini saa hizi. Nashangaa napigiwa simu na Mheshimiwa Jamal, mbunge wa hili jimbo. Anaongea kama amepanic. Ananiambia Sandra amepata ajali ya pikipiki, yupo hospitali. Nimepigiwa simu. Tafadhali naomba ulifuatilie, maana mimi nipo njiani naelekea bungeni. Sasa kwa jinsi Jamal alivyokuwa anaongea kwa wasiwasi, nikaogopa, nikajua utakuwa umeumia sana. Aliponitajia jina la hospitali ndio nikaamua nije. Mke wangu akamwambia yule mama, hapana, sijaumia sana. Kwa kweli nashukuru Mungu, na muda sio mrefu wanaweza wakaniruhusu nirudi nyumbani, kwa sababu wamenifanyia vipimo, nipo sawa, sina shida yoyote. Yule mama akasema, oh, so unaruhusiwa muda sio mrefu? Mke wangu akajibu ndio. Yule mama akamuuliza, kwa hiyo una usafiri? Mke wangu akamwambia ya, nipo na mume wangu. Akaninyooshea kidole. Yule mama akanigeukia akasema, oh, kumbe pole sana. Nikamwambia asante, tunashukuru Mungu haijaleta madhara makubwa. Yule mama akasema, kwa kweli Mungu ni mwema. By the way, hongera sana, una mke mrembo sana, lakini ni mchapakazi sana pia. Nimemjua muda mfupi, lakini naona uchapakazi wake. Hongereni sana. Nikamwambia asante sana. Yule mama akaaga, akasema basi acheni mimi niwahi nyumbani, muda umekwenda sana, itakavyokuwa tutaendelea kuwasiliana. Mke wangu akamwambia sawa madam, nashukuru sana kwa kupita kuniona. Yule madam akasema usijali. Akatuaga sote kwa kutupa mikono, akaondoka. Alipotoka nikamwambia mke wangu, umeona sasa watu ambao wanafanya mambo kwa upendo ni kama hawa, sio watu wako wanaokutaka. Umeona huyu mama tangu alipoingia ameingia kistaarabu, amenisalimia. Baada ya kunisalimia ndio akaja kwako, sio wale wapuuzi wako moja kwa moja wamepita kuja kwako, wanajifanya wanajali. Hakuna mwanaume anayejali hivi hivi tu, hakuna. Hiyo sio sifa yetu. Lazima kuna maslahi. Huwezi kukuta mtu anajalijali tu. Mke wangu akasema, wewe una mtazamo hasi tu, lazima uone hivyo. Nikamwambia nina mtazamo hasi eh? Huyo mbunge aliyepiga simu kwa huyu mama akawa ana wasiwasi kama vile ni ndugu yako. Unadhani huo wasiwasi ni wasiwasi kweli? We huoni kama ni kutaka kujifanya anajali tu? Ila nisikilize, mimi sitaki kujichosha kuongea. Nimesha kueleza msimamo wangu. Hii kazi kuanzia leo ndio imeshaisha, hauna tena kazi. Mke wangu akasema, sasa kazi gani inaachwa hivyo?
Hivi unajua kama mimi nimeingia mkataba? Hii ni kazi rasmi. Usidhani nitakurupuka tu na kusema mimi kazi basi. Hii sio kazi ya kuuza duka. Hizi ni kazi fomo. Nikamwambia nasema hivi, iwe fomo iwe nini, hiyo mtajua nyinyi. Mimi ninachosema kazi imeisha. Na nione mtu yoyote anakupigia simu, ndio wewe na hao watu wako mtanijua mimi ni nani. Mke wangu akasema hiyo haiwezekani. Nikitaka kuacha kazi kwa staili hiyo unayosema wewe, itakuwa ni kuvunja mkataba. Sasa nikitaka kuvunja mkataba wa ajira kuna taratibu maalum, sio kuacha tu. Lakini hata hivyo, kwa nini niache hii kazi? Mume wangu, kwa nini? Yaani kisa nimepewa pesa ya kununua simu ndio niache kazi? Au kisa kununuliwa chakula ndio niache kazi? Mume wangu, kumbuka hivi vyote mimi sijaviomba. Ni wao wenyewe tu kwa mapenzi yao ndio wameamua kununua. Nikamkatisha mke wangu, nikamwambia kwa mapenzi yao, sio mtu anakuwaje na mapenzi ya kumnunulia mke wa mtu vitu. Na wewe kwa nini hutaki wakajua kama wewe ni mke wa mtu? Mke wangu akasema, jamani Mbilu, mume wangu, mimi si nimekutambulisha kwa msanii? Nikamwambia kabisa wewe ni mume wangu. Nikamwambia mke wangu, umenitambulisha basi tu kwa kuwa nilikulalamikia tangu mwanzo kwa yule Muhindi. Lakini wewe angalia jinsi ulivyonitambulisha kwa yule msanii na jinsi ulivyonitambulisha kwa huyu mama. Hata jinsi huyu mama alivyopokea utambulisho utafananisha na yule msanii wako. Yule anakutaka. Aliposikia una mume, roho imemuuma sana. Unadhani atakuwa amefurahi? Lakini yule mama huoni, amesema oh. Akanisalimia vizuri, akanipongeza na akasema wewe ni mchapakazi. Yule mama ni mtu safi sana. Lakini pamoja na ustaarabu na kuwa mtu safi, nisikufiche, amekukosa. Kuanzia leo wewe sio mfanyakazi tena wa ile benki. Hutorudi tena kazini. Mke wangu akaniambia kazini mimi nitarudi. Nikamwambia hurudi. Akaniambia narudi. Kama kuna baya lolote nililolifanya, sawa, sitorudi. Lakini kama sijafanya chochote kibaya, kazini sitoki. Kazi siachi. Nikueleze wazi mume wangu. Ghafla mlango ukafunguliwa. Akaingia yule daktari Muhindi. Alipoingia akasogea karibu yetu. Akasema kumwambia mke wangu, CT scan inaonyesha hakuna shida yoyote kichwani. Nilikuwa na hofia pengine utakuwa umepata majeraha maeneo ya kichwa, lakini naona upo sawa tu. Kwa hiyo nitakudischarge urudi nyumbani ukauguze hiyo michubuko nyumbani, na huo mkono utachua tu. Tutakupa dawa ya kuchua. Atakuja nesi atakupa dawa zako zote utakazotakiwa kutumia. Sawa? Mke wangu akajibu sawa. Yule daktari akapiga hatua akatoka ndani ya kile chumba. Nikawa nimebaki mimi na mke wangu. Mimi bado nikiwa nimenuna, nikawa nipo kimya tu. Mke wangu naye akawa yupo kimya.
Hazungumzi chochote. Ukimya ukawa umetawala ndani ya kile chumba. Baada ya muda akaingia nesi akiwa ameshika dawa. Alipoingia akamsogelea mke wangu, akawa anampa maelekezo ya zile dawa. Dawa ya kuchua, dawa ya kupaka kwenye michubuko na dawa nyingine za kumeza. Mke wangu akapokea maelekezo yote. Yule nesi akaweka zile dawa kwenye mfuko, halafu akanipa mimi ule mfuko wa dawa. Kisha akasema, jamani, sasa hapo mwende tu nyumbani mkatumie hizo dawa kama nilivyoelekeza. Mimi nikasema sawa. Mke wangu akainua zile bulungutu za pesa alizopewa na mwanamuziki, akaniambia naomba niwekee kwenye huo mfuko wa dawa. Nikapokea nikaweka zile pesa kwenye mfuko wa dawa. Nikapiga hatua, nikasogelea ile wheelchair ili niweze kumsukuma mke wangu tuondoke. Yule nesi akasema, jamani, haya, kila laheri. Akafungua mlango akatoka. Mimi kabla sijaanza kumsukuma mke wangu kwa ile wheelchair, ghafla mlango wa kile chumba ukafunguliwa. Akaingia yule daktari Muhindi. Alipoingia akasema, hiki ndicho kilichonileta. Nilijua tu utataka kutoka naye ukimsukuma kwenye kiti. Hapana, mwinue, mwache atembee, mpe sapoti kwa kumshika. Huo mchubuko wake wa kwenye goti ni mchubuko mkubwa na umekaa kwenye goti. Kama hato kunjua kunjua mguu wake ukakunjuka vizuri mara kwa mara, hiyo michubuko ya kwenye goti itakapoanza kupona atapata tabu sana kukunjua mguu wake. Kwa hiyo kwa sasa hajikaze tu, kwa kuwa hana kuvunjika kokote, ajikaze tu, muinue, mpe sapoti. Basi nikamuinua mke wangu kutoka kwenye ile wheelchair. Alipoinuka yule dokta akasema yes. Hivyo aliposema tu yes, nikasikia mlio wa simu. Ilikuwa ni simu ya yule dokta ndiyo inaita. Dokta akaingiza mkono mfukoni, akaitoa, akaiangalia ile simu, akasema Ali. Halafu akapokea akaweka sikioni, akakaa kimya kusikiliza. Baada ya sekunde kadhaa akasema ya, ndio tunamdischarge hapa. Kisha akakaa kimya, halafu akaongea Kihindi. Baada ya kuongea Kihindi akakaa kimya tena kusikiliza, halafu akanyoosha ile simu kwa mke wangu kumpa. Akamwambia Mr. Ali Rakesh anataka kuongea na wewe. Mimi haraka nikaipokea ile simu kutoka kwenye mkono wa yule daktari, nikaiweka loudspeaker, halafu nikamsogezea mke wangu kwa karibu karibu kabisa na mdomo wake, nikamwambia ongea. Mke wangu akasema hello. Tajiri wa Kihindi akasema yes, how do you feel? Mke wangu akamwambia nashukuru Mungu, naendelea vizuri na ndio wanani discharge hapa. Rakesh akasema okay, pole sana, nimekufanyia mpango, nimewaagiza vijana wangu wakuletee gari mpya, wapo nje ya hospitali hapo. Nimekununulia hiyo gari, utaitumia kutembelea. Achana na hizo bodaboda, sio levo yako. Usikose sehemu inayofuata kesho saa Saa 3 usiku.